Labda niongeze. Matter of fact, yani nadhani ukikaa na wasanii wao wenyewe mwenye haki atazungumza. As Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei hela msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua. Wanajua nguvu ambayo naiweka kwao, wanajua mapenzi nayoweka kwao, wanajua love nayoiweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni huyu kijana katoka hapa, acha nimpushi, familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu tu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na nifanyia hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yani mtu ambao, kwa sababu mimi si, yani mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo. Wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela lebo. Wanaelewa wao wenyewe. Mimi nawachukulia ndugu zangu, familia yangu. Yani hii ni familia yangu. Ndio mtu akinikosea naumia, naona ha kweli? Okay basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki kunipata shilingi 10, mdogo wangu. Mbosso tumeishi vizuri sana. Sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, ananipenda. Yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya, kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anafanya shilingi ngapi sasa hivi? Milioni 50 show moja. Kwa katika milioni 50 kama na 60 pale na maana yangu pale milioni 30. Na kila siku somo na show. Kwa maana zile 30 30 zangu zingekuwa nazisomba. Lakini mdogo wangu, na mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kuletea roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwambia sasa basi mimi nakulilizi, nakwambia sasa yeye alikuja uko tayari Mbosso kunilipa fedha. Kama bro sasa hapa natakiwa nifanyaje? Kwa mdogo wangu, mimi sitaki shilingi 10 kutoka kwako bana. Mimi na tumeishi vizuri, mambo ya muziki tu kama hicho. Lava Lava. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kimu nikamwambia Kimu, ongea na Lava Lava. Kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda sana. Na watu nje wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpush si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka wewe hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje? Haiwezi kuwa mnachotaka nyinyi. Ni kijana na talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, ana uwezo creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava niko naye mara nyingi sana, watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia ange kama yuko ameisha kwa psychological anataka naye pia kujisimamia, aje mdogo wangu nitampa free release naye. Nimeishi naye vizuri, hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Wakaja Lava Lava, kazungumza naye kwamba mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki unipate shilingi 10. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Namwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Hatuja kuvunja heshima, hatuja kukosana adabu, hatuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watu wakuleta jeuri. Ndio inakuwa ipo hivyo tu. Basi, hivyo.